Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Huba la Penzi la Baba Mkwe, na hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Zainabu alikaa kimya, hakutaka kuleta migogoro, lakini moyo wake ulishaanza kuchafuliwa na wasiwasi wa kutisha. Hakujua kama ilikuwa ndoto mbaya ama ilikuwa ni mwanzo wa mambo mengine, ndoto itakayovuruga familia iliyojaa upendo, heshima na adabu kati yao. Basi hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Sasa tutasonga katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Jambo la msingi kabisa, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Simulizi TZ. Basi mwendelezo wake unaendelea. Wiki zilisonga kama upepo wa majira ya masika. Zainabu aliendelea na majukumu yake ya nyumbani huku akijitahidi kupuuzia vitendo vya baba mkwe wake, lakini mzee Jafari hakuchoka. Aliendelea kumzunguka kama fisi anayemnyemelea mzoga. Basi siku moja Salumu alipata kazi ya kusafirisha mzigo wa mchanga Kibaha, na aliondoka asubuhi na mapema. Zainabu alibaki nyumbani peke yake, tena akiosha vyombo na nguo za familia. Ilipofika saa 4 asubuhi, akiwa ndani ya banda la kufulia nyuma ya nyumba, ghafla alisikia sauti ya mzee Jafari: "Mkwe wangu, huko nyuma peke yako kweli? Unaweza kuvunjika mgongo huko na mzigo wote huo ulionao ambao Maulana amekubariki." Alitokea akiwa kavaa bukta na fulana ya kuvalia ndani isiyostahili kuvaliwa mbele ya mkwe. Alikuwa ametoka kuoga na harufu ya pafyumu ya bei ghali ilipenya hewani. Zainabu aligeuka kwa hofu na aibu. "Nipo tu baba, naosha hizi haraka." Jafari alimsogelea hadi umbali wa hatua mbili. Macho yake yalikuwa ikimwangalia Zainabu kwa tamaa isiyo na kificho. Kisha akainama na kumsaidia kumimina sabuni kwenye beseni lake. "Mkwe, usiogope, mimi ni baba yako, lakini usije ukajinyima sana amani. Mwanamke mrembo kama wewe anastahili kuheshimiwa, kutunzwa pamoja na kupendwa." Zainabu ndipo alinyamaza, alijikaza na kuwa mpole, lakini hisia zake zilivurugika. Alikuwa amevaa kitenge kimoja tena bila sidilia. Mwili wake uliobarikiwa na Maulana ulimfanya mzee Jafari amkolelee macho muda wote, na ile shepu aliyobarikiwa basi ilikuwa ni hatari. "Baba, si vizuri kuzungumza hivyo, nitamaliza kazi zangu," alisema kwa sauti ya kutetemeka. Jafari ndipo alisimama akamkazia macho kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, "Samahani kama nimekukwaza, ila naomba tafadhali ufahamu kuwa mzee anakupenda sana. Ukihitaji msaada wa kweli wa moyoni, hakika tambua na ufahamu kuwa uko huru kuniambia, yani muda na wakati wowote ule." Ndipo aligeuka mzee Jafari na kuondoka taratibu, lakini kauli ile ilikata penzi ndani ya moyo wa Zainabu. Hakuwa na mtu wa kumwambia, hakuwa na kazi, na maisha ya Salumu hayakuwa na uhakika. Njaa, ugumu wa maisha na ukimya wake vilianza kumlazimisha kukubali misaada ya mzee bila swali wala kujitambua. Basi jioni ile Jafari alimletea zawadi la gauni, tena gauni jekundu la harusi ya usiku. "Mwanangu, mkeo hana nguo ya maana, nimemnunulia hili, mpenzi wako anastahili kung'ara." Salumu bila kujua alifurahi sana, kwani hakujua kuwa zawadi hiyo ilibeba sumu ya tamaa ndani yake. Zainabu alipewa gauni lile na kisha alichukua gauni hilo kwa mikono yenye jasho na kutetemeka. Alihisi kama ni mtego, lakini Hakuwa na pa kukimbilia. Wikendi iliyofuata, Salumu alipata ajali ndogo barabarani. Alilazwa Muhimbili kwa siku 3. Mzee Jafari alienda hospitalini mchana, lakini usiku alirudi nyumbani ambako Zainabu alikuwa peke yake. Mzee Jafari ilipofika saa 4 usiku, sauti ya hodi ilisikika mlangoni mwa chumba cha Zainabu. Zainabu, tafadhali unaweza ukanifungulia? Nimekuja kuangalia hali yako. Ndani ya moyo wake wa Zainabu, vita vya maamuzi vilianza kuingia ndani yake. Aliwaza na kuwazua, je, afungue mlango ama la? Basi ndipo Zainabu alisimama mbele ya mlango wake kwa muda mfupi, akiendelea kutafakari. Kichwa chake kilijaa maswali mazito. Basi ndipo alipofungua mlango ule. Alikuwa anamruhusu Mzee Jafari kuingia tena, si tu kimwili bali pia kisaikolojia. Lakini hofu ya lawama, heshima ya kifamilia na ukosefu wa mtu wa kuamua vilizidi nguvu ya kupinga. Kwa aibu na mashaka, alifungua mlango taratibu. Mzee Jafari alisimama mlangoni akiwa na glasi ya juisi mkononi mwake. Samahani, sikutaka kukuamsha. Nimekuwa nikihisi upweke sana tangu mwanangu alazwe. Nilizani tukizungumza tu ungepata faraja kama mtoto wangu. Zainabu alimwangalia, akapokea ile juisi kisha akamkaribisha ndani. Lakini akakaa mbali, hakuwa na nia ya kumpa nafasi ya karibu. Lakini Mzee Jafari alikaa kitandani upande mwingine, huku akimwangalia kwa macho ya wizi na ukali yaliyovaa uungwana wa bandia. Zainabu, nimekuwa nikijizuia kwa muda mrefu tena sana, lakini moyo wangu umezidiwa. Siwezi kuendelea kuficha siri iliyo ndani yangu. Wewe ni mwanamke mzuri na siwezi kudanganya kuwa sijawahi kukuwaza. Hapana, ninakuwaza zaidi ya unavyofikiria. Ya, ninakuwaza zaidi ya mkwe. Hakika unanitesa, kwani nimetokea kukupenda mno tena sana ndani ya moyo wangu. Siwezi, kwako nimefika, moyoni nateseka, akili yangu inazuzuka juu yako. Nisamehe, naelewa mimi ni mkwe wako, lakini huba la penzi la dhati limenikolea mwenzako toka siku na kuona. Basi Zainabu alishtuka, mikono yake ilianza kutetemeka, ndipo aliweka glasi chini na kuinuka. Baba, haya maneno sio wewe wa kuyaongea. Hii ni laana. Mimi ni mke wa mwanao. Tafadhali na kuomba uondoke. Tafadhali, nimesema ondoka baba. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Huba la Penzi la Baba Mkwe. Mzee Jafari ameshindwa kuvumilia. Hakika ameamua kufunguka na kuyatoa ya moyoni. Je, ni kitu gani kitakachoendelea? Mzee Jafari atafanikiwa kumpata Zainabu, mrembo, mwenye sura nzuri, mwenye nywele za singasinga, mwenye umbo malizawa? Usikose kufuatilia katika sehemu ya tatu. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Tafadhali, jambo la msingi na la kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwa heri, tutaonana katika sehemu ya tatu.